Karibuni ndugu watazamaji, niliowapo mbele yenu ni Dr. Chikalamoto, bingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Siku ya leo tunaendelea na elimu zetu. Siku ya leo tunaendelea kufundishana na kupeana tiba. Naombeni mtege sikio kwa siku ya leo, mnisikilize, kwa sababu hii mada yetu imekuwa ni changamoto sana. Kila siku nawapata watu wa namna hii, lakini nawapata watu wa namna hii wanatafuta kitu ambacho hawakielewi maana yake ni nini, nguvu zake ni nini. Mara nyingi watu wengi wanakuja kwangu au wananipigia simu, Dr. Chikalamoto, nadhani hata wataalamu wengine ni watu wa namna hii, wamekuwa ni wengi sana, kutaka mafanikio, kutaka mali za majini, kutaka pesa za majini. Lakini anataka pesa za majini, hajui misingi na miongozo ya pesa za majini zinapatikana vipi. Au wanakwenda kwa watu ambao wanakwenda kuwaingiza kwenye matatizo, haijalishi ni matatizo gani. Lakini siku ya leo nataka nizungumze matatizo ya watu ambao unaweza kukutana nayo ukiwa mtu ambaye usipokuwa makini, kwa sababu kila mtu katika hii dunia anatafuta mafanikio, lakini tafuta mafanikio ukiwa na mafanikio yale ya mwisho mwema. Nataka uelewe ya mwisho mwema, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu akakupa pesa dunia nzima, hata Mwenyezi Mungu akakujazia pesa kiwango gani, lakini kaa uelewe kwamba mwisho wako wewe ni miaka kadhaa tu. Hakuna binadamu anayeishi kwa sasa hivi akafikisha miaka 150. Na hata kama umefikisha miaka 100, ujue kwamba tayari wewe umerudi kwenye utoto, umerudi sehemu ambako huna uwezo wa kujifanya jambo lolote. Kwa hiyo jitahidi unapotafuta mali, tafuta mali ambayo ukiangalia mbele mwisho wako utakuwa ni nini. Nimezungumza hii nikiwa na maana moja. Sisi binadamu tumekuwa ni watu ambao unataka ufanikiwe, haujalishi kwamba mtu ataenda akakuingiza kwenye changamoto gani. Wewe tu ili mradi unapoenda, nataka mali za majini, nataka pesa za majini, lakini hao majini unaotaka pesa zao ni majini wa namna gani? Ni majini wa kutoka wapi? Kwa sababu kuna watu ukienda kwao wanakupa masharti ambayo hayo masharti mwisho wake wewe yatakuwa ni mtihani. Anaweza kukuambia kwamba bwana, mimi natoa mali bure. Kwanza muogope mtu wa namna hiyo, kwa sababu anaweza kukuambia anatoa mali bure. Hiyo mali bure anayokupa baadaye itakuwa na mshahara gani kwako? Baadaye itakuwa na mshahara gani kwake? Kwa sababu hiyo mali ya bure anaweza kukwambia, kumbe mbele kuna vitu ambavyo vitakufanya wewe ukawa ni mtumwa. Kuna vitu vitakavyokufanya wewe ukawa ni mtumwa wa wanadamu, ukawa ni mtumwa wa hayo unayoyatafuta, wa hiyo mali. Inakuwaje wewe utafute mali ukuambiwe kwamba usivae viatu? Unatafuta mali usivae vizuri. Unatafuta mali sijui tembea na mama yako. Unatafuta mali sijui mwaga damu ya binadamu mwenzako. Hiyo sio mali ndugu yangu. Kwa sababu wewe ukisema natafuta mali afu mtu anakuambia bure, ujue kwamba anaenda kukukabidhi mzigo ambao kesho na kesho kutwa hutajua utampatia wapi. Mali zozote inatakiwa ujue taratibu zake, ujue gharama zake, utapita gharama haijalishi kama ni pesa. Gharama inaweza kuwa ni changamoto ya wewe kupita kwenye changamoto kufika kule. Kwa sababu kunaweza mtu akakwambia kwamba bwana, labda inatakiwa ukaoge maji katikati ya bahari. Wewe kwa sababu hujawahi kuoga maji katikati ya bahari, ikawa ni mtihani kwako, ikawa ni safari nzito kwako, lakini ndiyo mtihani ambao kesho utakapojitwalisha mali yako itakuwa ni nzuri, itakuwa inakufanya wewe unaishi kwa amani. Kwa sababu mali unayoitafuta, tafuta mali ili hata kesho usipokuwepo duniani watoto wafaidike, ndugu zako wafaidike, wazazi wako wafaidike. Leo unaambiwa mali uwa fulani, muue fulani, muue, umemaliza kizazi chako chote. Sasa hiyo mali utaifaidika na nani? Mwisho wa siku mali itakuja ikutafune wewe. Mwisho wa siku mali itakuja ikule wewe. Sasa siku ya mwisho utaenda kujibu nini? Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kutoa mali ambayo itakuwa ni msaada kwako. Wengine wanakupa mali, unaenda kwamba bwana wewe, mtu anakuja kwamba mimi hata mali ya kuhesabu sijui ya kuku. Wewe unaenda kutumikia Freemasoni, unaenda kutumikia ulimwengu wa kiza. Utateseka kwa sababu hutaondoka hii duniani bila kuilipia hiyo mali kwa mateso. Hutaondoka huku duniani bila kuilipia hiyo mali kwa mateso. Watu wanajua kwamba tailipiaje nikiwa nimekufa. Nataka nikwambie, mtu anapotumia mali kama hizi, Ukifa sio kwamba umekufa wewe, umeachana na mwili, unaenda kutumikia ile mali. Siku ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia kutoka duniani utaondoka, haijalishi umetoka duniani, umetoka ulimwengu wa kiza ulikokuwa unatumikia hiyo mali. Kwa hiyo unapotafuta mali, tafuta mali ya majini wenye heri. Hakuna mali ya majini ambayo inakupa masharti mazito. Mali ya majini ni mali nzuri, na mali nyingi ni mali zinazopatikana katika bahari, zinazopatikana kutokana na sadaka za wanyama, kafara za baharini, kafara ambazo zinapatikana ambayo ni kwenye mito wazuri, sio mali za kwenye majini, za kwenye milima, mali za kwenye mito, mali za kwenye miti mikubwa. Hizo mali jua zinakuwa zina mshahara wake mbaya kwako. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu kwamba unapotafuta mali, tafuta mali ambayo ni nzuri, mali ambayo unaenda kuichukua ni takatifu, sio kwa sababu unaziki, sio kwa sababu huna la kufanya ukasema mali ili mradi, utakuja uijutie hapa hapa duniani. Asanteni sana kwa kumsikiliza dokta wenu Dr. Chikalamoto. Endeleeni kusubscribe chaneli yangu na uweze kuwa kunifuatilia upate elimu na kama unataka hayo mambo ya mali nipigie Dr. Chikalamoto nikuonyeshe mali sahihi, nikuonyeshe mali nzuri ya wewe kumiliki ambayo haitakuwa kikwazo kwa Mwenyezi Mungu na kwa familia yako na kwa watoto wako. Hata siku utakapotoka duniani watoto wako wafurahie mali, watoto wako waburudike na hiyo mali. Asanteni sana, endeleeni kunipigia kwa simu namba 0784 9940 48. Utaendelea kupata elimu kwa kina zaidi, na mtu atakapokuwa na swali ataweza kunipata kwa mawasiliano hayo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.